Huu ndo ukweli ambao umejificha kati ya Diamond na Vanessa Mdee walipokuwa Nigeria. Ni mapya ambayo yameweza kuibuka kwamba Diamond wakati anajitafuta kwenye mziki, wakati ameelekea Nigeria, basi Vanessa Mdee ndiye alikuwa mkalimani wake wa Diamond kipindi alichokuwa hawezi kuongea Kiingereza, alikuwa anasaidiwa na Vanessa kuongea na watu wa Nigeria. Ni ukweli ambao haupingiki, ni kuwa Diamond alikuwa wakati anaanza kutoka kimziki alikuwa hawezi kuongea Kiingereza kilichonyoka, japokuwa alikuwa anawezea maneno mawili matatu alikuwa hawezei, lakini baadaye alivyojipata ndipo ambapo saizi anaongea Kiingereza kilichonyoka baada ya kujipata. Lakini kwa mjibu wa vyanzo tofauti tofauti vinadai kwamba wakati Diamond anajitafuta huko nchi za wenzetu, basi Vanessa Mdee kwa kuwa yeye ndio alikuwa anakiweza sana Kiingereza, basi alikuwa anamsaidia kufafanulia ili aweze kuongea na watu. Kwa mjibu wa vyombo vingine tofauti vinadai kwamba wakati wapo Nigeria, basi Vanessa Mdee aligeuka kuwa mkalimani wake wa Diamond kipindi alipokuwa hawezi kuongea Kiingereza, alikuwa anasaidia na Vanessa ili aweze kuongea na watu wa Nigeria. Diamond na yeye alishawahi kukiri kwamba yeye mtu pekee ambaye alimfanya aweze kujifunza Kiingereza basi ni Wema Sepetu, kwa kuwa kwa kipindi hicho ambacho Diamond alikuwa anajitafuta kwenye mziki miaka ya 2012 huko alikuwa hawezi Kiingereza na alikuwa kwenye mahusiano na mwanadada Wema Sepetu, ndipo ambapo akaweza kushawishika kutokana na Kiingereza ambacho alikuwa anaongea Wema Sepetu kuwa kimenyoka, basi alimshawishi sana aweze kukijua Kiingereza ili iwe ni rahisi kuweza kuwasiliana na watu tofauti tofauti na mataifa tofauti.